Oye. Tunawaomba bodaboda wote wa Mkwajuni, bodaboda wasiopungua 400 kwenye kata yetu, kuhakikisha kwamba wanatii, wanatekeleza na kuhakikisha kwamba wanalinda sheria za nchi, wanajilinda wao wenyewe, wanapunguza mwendo kasi na wanaepuka pombe zisizokuwa na sababu ili kupunguza ajali mbalimbali kwenye maeneo yetu ya Mkwajuni. Lakini pili, kwa sababu leo ni mkutano wa bodaboda, tumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Songwe kwa namna ambavyo mkuu wetu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda alivyosimamia zoezi la uwekaji wa matuta kwenye barabara ya njia kuu. Tunamshukuru sana, tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunamshukuru kwa kazi hiyo, kwa sababu amesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza ajali zisizokuwa na sababu. Kwa hiyo tunamuomba mkuu wa wilaya aendelee kuliona kundi la bodaboda kama kundi bora na muhimu kwa maslahi mapana ya vijana wa wilaya yetu ya Songwe. Bodaboda oye! Jambo la pili, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tunawataka bodaboda wote kwenye kata yetu, moja, mjiandikishe kwenye zoezi la kupiga kura. Tunatamani kwenye uchaguzi mkuu, mahali popote watakapogombea viongozi vijana kwenye nafasi ya uwenyekiti wa kitongoji, uwenyekiti wa kijiji, kwenye nafasi ya udiwani, kwenye nafasi ya ubunge, tukiwa na vijana watakaogombea wenye sifa nzuri, vijana wachapakazi, vijana wote wa bodaboda tujiandikishe, lakini pia siku ya kupiga kura tujitokeze kwa wingi sana kwenda kupiga kura. Hapo vipi? Tunaweza tukawa tunawapenda viongozi, lakini kama hatutaenda kupiga kura ni kazi bure. Leo tunaweza tukasema diwani tunamkubali, lakini kama hamtakuwa na vitambulisho vya kupigia kura, hamjajiandikisha, siku ya uchaguzi hamwendi kuchagua, mnaweza mkachaguliwa kiongozi wa aina yoyote ile. Leo mkisema mbunge, msipojiandikisha, msipoenda kupiga kura, mnaweza mkachaguliwa mtu wa aina yoyote ile. Kwa hiyo niwaombe sana, mwaka huu hakikisha haukosi kitambulisho cha kupigia kura. Bodaboda oye! Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Sisi kama kata ya Mkwajuni tumepokea miradi na fedha nyingi. Moja, Kikuyuni kulikuwa hamna shule, leo kuna shule. Kalungu kulikuwa hamna shule ya msingi, leo kuna shule ya msingi. Melelani kulikuwa hamna shule ya msingi, tunaenda kujenga shule ya msingi. Majengo kulikuwa hamna sekondari, tunakwenda kuanza kujenga sekondari pale kijiji cha Majengo. Kigamboni kule Kaloleni tunaenda kuanza kujenga sekondari. Irepuka, Kalungu, Kikuyuni, Melelani, Kigamboni kulikuwa hakuna umeme. Tunavyozungumza wanapata umeme wa leo. Tulikuwa hatuna sekondari ya Sume, leo ipo sekondari ya Sume. Lami zinaongezeka hadi kilomita 2.7. Lami inaenda kuanza kujengwa kuanzia pale Havana machinjioni pale kwa Ngeka, inajengwa pale lami, inaingia mpaka kwa Wende, inavuka pale kwa Mzee Pangani, inanyoosha hadi kijiwe cha kona ya mahakama, inatoka pale kona ya mahakama inanyoosha hadi kanisa la KKT, inarudi pale kwa Jamaika Zozi, inashuka chini mpaka pale kwa Masanja, inanyoosha kwa Mama Kamwendo hadi pale anapokaa mratibu elimu kata, inaanzia pale kwenye kijiwe cha Jolo, inanyosha pale kwa Kazumba, inaingia pale Pacific, inaungana na hii ambayo imetoka Havana. Watu wakikuuliza, hayo ndiyo majibu kwamba hayakuwepo, sasa yamefanya nini? Yamefanyika. Boda boda oye! Kwa hiyo unapomtetea mtu, mimi natamani tuteteane kwa hoja. Sabasaba kulikuwa hamna soko, leo kuna soko. Kitongoji kimesimamia, kijiji kimesimamia. Shule za msingi, leo tuna shule ya msingi Oysterbay wenye watoto pale, shule pekee ya wilaya yenye madarasa mawili na ofisi ambayo yameezekwa kwa bati la msauzi ni Oysterbay. Maweni hapa, huu ukumbi ulikuwa haupo miaka yote. Januari umesoma hapa, kulikuwa hamna ukumbi mzuri wa kisasa wa namna hii, na mwaka huu tena tunaongeza milioni 60 ili kuukarabati. Mwakani mkija kufanyia hapa, mnakuta huku kuna tiles, kuna kila kitu kwenye huu ukumbi, na tunataka hata harusi za baadhi ya watu kule mjini zije zifanyie hapa. Tutaweka bagarden humu, vyoo na nini, harusi za mjini zote zije zifanyikie hapa. Na harusi zikifanyikia hapa, nani atakayepata fursa? Ni bodaboda, tukifanyia hapa harusi. Lakini pili, barabara zikirekebishwa, atakayepata fursa ni bodaboda. Shule zikijengwa, atakayepata fursa ni sisi pia bodaboda.
Kwa mimi niwaombe sana ndugu vijana wa bodaboda, kwenye kata yetu tunaendelea kumuunga mkono sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kwenye eneo letu, na mimi kama kijana wa Mheshimiwa Rais nitaendelea kuhakikisha kwamba jambo la mama linakamilika na linakuwa vizuri. Ama hakika 2025 tutamuongeza mitano mingine sana. Bodaboda oye! Makofi mengi. Kuna kitu nataka nikisisitize. Wanafunzi, serikali inawasisitiza bodaboda ni marufuku wanafunzi. Wako baadhi yenu mnatuhumiwa kutembea na wanafunzi, lakini wako baadhi yenu mnatuhumiwa kuwa ndio wavushaji wa chipsi mayai kavu zilizokauka kwenda kwa wanafunzi, lakini wako baadhi yenu mnatuhumiwa kwa kuwa wapeleka Pepsi Big baridi kwa wanafunzi. Naomba niwasihi wadogo zangu na kaka zangu na ndugu zangu, tuwaache watoto wasome shule. Na bodaboda mzuri, ukiona mwananchi yoyote anafanya uharibifu kwa mwanafunzi, anakutumia wewe kama bodaboda, toa taarifa kwa viongozi wa serikali. Naomba niwasihi wale mtakaokuwa mnajihusisha na mambo hayo, hatua za kisheria zitachukuliwa na ni marufuku mwanafunzi kutembea na bodaboda au na fataki mwingine yoyote. Serikali inaweka mazingira mazuri, alafu bodaboda tunakwenda kuwaharibu watoto. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kuwasihi vijana wa bodaboda wa Mkwajuni kuhakikisha tunakuwa walinzi wa wanafunzi. Kazi kubwa inayofanywa na Mama Samia, inayofanywa na mkuu wa wilaya, inayofanywa na mkurugenzi mtendaji kwenye wilaya yetu ya Songwe ya kuhakikisha miundombinu ya elimu inakuwa mizuri, haitakuwa na maana kama wanafunzi wale wataharibiwa. Niwaombe ndugu zangu, tuwalinde wanafunzi, tuishi nao vizuri, tuhakikishe kwamba aliyoyasema mwalimu hayajitokezi, na mimi naamini hakutakuwa na kesi ya bodaboda kumpa mimba mwanafunzi, na naomba hii ahadi tumfikishie mkuu wa wilaya. Wangapi wanasema Mkwajuni wanafunzi wako salama, bodaboda hatutagusa wanafunzi? Tunyoshe mikono juu.